Yes. And I want to say this because this country is being sold by the government of His Excellency William Samoei Ruto. We have a camp, military camp from Britain here in Kenya, in Nanyuki. Right now, President Ruto is a hostage of United States of America, whereby we are not going to allow any other country, especially United States, to bring their military base here in Kenya. They want two military bases. What is the purpose? This is the question we are asking as Kenyans. Because where United States is, always we have problem. First problem, United States has made sure that Kenya we have LGBTQ. United States has made sure that the economy of this country is in limbo. Let me tell the government of United States, and this message will go direct to the ambassador of United States. We are much aware that William Ruto cannot implement anything without consulting the ambassador of United States.
Yes.
This woman, you came here to protect the United States. Sawa, sawa, it's okay. But let me tell you, the ambassador of United States came here to protect the interests of United States, not to protect the killings that is continuing in this country. Recently, we have a meeting of all ambassadors condemning the killings that is continuing in this country. But the woman, the ambassador of the United States, did not even sign those signatures that the ambassadors are signing it. I know you will love what I'm saying, but I know this message will go direct to the ambassadors. Let me tell you, fellow Kenyans, it is not a joke right now. You can cry in the future when we have thousands of lands that is going to be allocated for a stupid, useless people who are going to use our country with their own interest. Let me tell why that United States, they only need allocated a land in Turkana. And we are much aware that in Turkana we have our minerals, especially our oil. I'm telling Kenyans here, let's be careful. Let's be careful as Kenyans. Let's be careful as Kenyans. United States does not have any good intention in this country. We are going there. Immediately, William Ruto will allocate that military base or any land. I want to tell you, United States is going to use Kenya to be a battlefield where to protect Israel. And we don't want our country to put anarchy in this country. I am sending ambassador warning. If this warning goes to the ambassador of the United States, that us as Kenyans, we are not going to allow President Ruto to allocate any land for United States purpose.
Meg White man.
Because we know these people are not in good condition, in good terms with our country. We don't want our children to suffer in future. We don't want our mothers to suffer. We don't want us to suffer.
Yes.
That's why I'm telling the ambassador of United States, you better shape up or you leave this country. You better shape up or you leave this country. And we are giving them 1 week, the ambassador of United States, 1 week to come clean on this thing that you want, William, the president of this country, to allocate thousands of land in Turkana to put your military base. We want you to come clean. Failure to that, this message goes to ambassador of United States. Failure to that, we are going to mobilize Kenyans, 5,000 Kenyans. We know where the embassy of United States is. We will picket outside Until the ambassador of United States come clean on this issue. Kenyans will not allow anymore that. That's why I'm saying this, because Ibrahim Traore, as I finish, Ibrahim Traore in Burkina Faso made sure that French colony, that what I'm saying, it's the truth. Ibrahim Traore in Burkina Faso made sure that French government is out of Burkina Faso. And Burkina Faso now are not suffering the way we are suffering. This message goes also to Britain because they have taken President Ruto hostage. This is the truth of the matter, Kenyans, and we must take it seriously. We are not here to joke. We are here to help. Let me tell you, I don't hate Ruto. I don't hate Ruto. I hate the policy that Ruto is undertaking. But we have to help the president where he's being taken hostage with another foreign countries. So as I finish, Kenyans, let's unite and finish these people that are coming to loot our country. Thank you very much.
Kitu yake ya muhimu ni kuoa wasichana wadogo wadogo, hataki kusaidia wafanyikazi. Saa hii Atwoli uko na above 75 years, lakini unataka kuoa mtoto wa 23 years, mchukuu wako. Lakini wafanyikazi tunakatwa mshahara. Saa hii ukifanya kama unalipwa 30,000 unaenda kwa nyumba na 8,000. Pesa yote umefanyia cover. So Atwoli hakuna usaidizi unatupea. Hata ukirudi Kenya upate accident huko juu kufie huko, sababu hata hatukuhitaji. Unakula unanona tumbo kubwa, lakini hutaki kusaidia wafanyikazi. Tumeletewa sijui ni SHIF sijui ni nini, ndio hiyo KRA inakata pesa yote, ndio hiyo house levy yenye hatukuwa tunahitaji iko kwa payslip. Unapata payslip hakuna pesa, umefanyia Ruto mshenzi. Ya pili, hii mambo ya Mount Kenya. Bwana, saa hii Mount Kenya wache wakae opposition. Sisi pia tumechoka kila siku kwenda kwa barabara. Tumekimbia kwa hii barabara. Saa hii Gachagua wenu ametolewa, mtaki kwenda kwa barabara, mmejifanya ati oh, tunangoja 2027. 2027 ikifika tutaonyesha pia sisi kwa ballot. Hatukupigia Ruto kura 2022. Saa hii tunampigia kura tuumie sisi wote. Kama mnataka mbaya ikuwe mbaya, kama mnataka noma ikuwe noma. Mkae opposition, hizo miaka zote zimebaki. Moi aliwaweka nje 24 years. Ruto ndio nataka uwaweke nje 55 years. Asanteni sana.
Leo sitaki niongee sana because sasa Kenya tunajua mahali tunaenda. Nataka niongee mambo ya Atwoli, ndio kitu ya kwanza. Atwoli, wewe umekaa kwa hiyo post uko nayo miaka mingi, tunakuomba utoke. Kuna watu wengine wanaweza fanya hiyo kazi kuliko wewe. Watu wanaumia Kenya na wewe ndio unasimamia watu na hutaki kutetea watu wafanyikazi wa Kenya.
Hiyo si upite kwa nyumba.
Mimi naambia Atwoli because Atwoli ndiye akona nguvu ya kutetea wa Kenya, si William Ruto. Yeye ndiye amepewa kazi na alipa mshahara ya kutetea wa Kenya, wafanyikazi wa Kenya, na yeye ameshindwa kufanya kazi yake. Yeye kazi yake ni kuonga watu pesa na kurudi kwa hiyo kitambaa yako nayo. So mimi nakuomba Atwoli, tunakuheshimu. Raundi toka uende kabisa. Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili, nataka niongee mambo ya Gachagua. Gachagua, wewe umeenda. Wewe umeenda na watu wa Central mkubali mko opposition. Sisi tumeingia serikali na tutatoka. Hata mtufukuze tutoki. Sisi si watu wa kutoka.
Bwana nyamazini.
Sisi si watu wa kutoka. Hata mkuje mtufukuze hatutatoka. Kama sisi watu wa ODM hatutokangi, sisi tunafukuzanga watu. Na mimi nataka niwaambie, muingie serikali tufanye na William Samoei Ruto because yeye ndiye atashinda 2027. Hatutaki kudanganyana, yeye ndio rais. Msipende Mupende atashinda tena mpaka 2032. So nataka tuingie kwa serikali tujipange huko ndani. Tupate kama ni nyama kidogo, tuweke hapa watoto wa kule. Kama ni barabara tupate. Wacheni kujaji William Ruto na miaka 2. Uhuru alifanya miaka 10. Kibaki alifanya miaka 10. Ruto amefanya miaka 2. Kwani wewe nyumba yako unaweza pata mimba na every year? Huwezi pia bibi mimba every year.
Kwani bibi aendangi monthly kila mwezi?
Wacha nikwambie.
Songa. Bwana, huyu jamaa anaongea nini?
Songa, wewe ni speaker. Wacha nikwambie.
Wacha hiyo kazi.
Wacha niongee haraka haraka.
Kuja basi unitoe usimame hapa. Kwani ananini?
Wacha niongee haraka haraka. Mwache kujaji William Ruto na miaka 2. Mwache afanye kazi yake. Akifika 10 tutajua amefanya nini na nini. Nasikia wengine wanaongea hapa. Wengine wanaongea hapa wanasema ati William Ruto sijui mara Raila atakuja kutoka, wache William Ruto. My friend, Rauli Raila akitoka atatuambia anaenda wapi. Na atashinda ama hatashinda. Rauli hatuchezi ile mchezo ya paka na panya. Rauli tuko serikali, tutakuja Jacaranda kucelebrate na hakuna mchezo. Na mimi naambia nyinyi, kama mimi niko serikali, siwezi wadanganya. Ya mwisho nataka niongee, wacha niongee ya mwisho. Ya mwisho nataka niongee bado mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila the Father, Raila the Holy Spirit. Amen. Wacha niambie wewe, Raila Amolo Odinga ametoa Kenya mbali.
Hiyo wachana nayo.
Wewe unakuja hapa unapiga baba kama nani? Nimesikia mtu wa Uganda hapa anakuja kuongea na hana ID. Anakuja kuongea hapa na hana ID ya Kenya. Ati Raila ni mbaya. Anapiga kura Kenya. Wewe hatukukualika wewe ukuje ongee mambo ya Raila hapa vibaya. Ati unakuja kupiga baba na wewe hukupiga Raila kura. Sisi ndio tunamtetea. Sisi ndio wafuasi wake na tutishwi na mtu yoyote. Thank you.
Sawa, namba 5.
Thank you, thank you, thank you.